Hujambo na karibu MCL Magazetini. Jina langu naitwa Tumaini Msowoya. Kama ilivyo kawaida, leo Julai 16 mwaka 2017 ninakuletea uchambuzi wa magazeti ya Mwananchi na Thecitizen. Kwa kuanza kabisa, tutaanza kuliangazia gazeti la Mwananchi. Mhariri wa Mwananchi Angetile Osiah, yeye anatueleza ni kitu gani hasa kimejiri kwenye gazeti la Mwananchi. Tumsikilize Angetile.
Asante Tumaini. Katika gazeti letu la leo la Mwananchi kuna matokeo ya kidato cha sita yaliyotangazwa jana mjini Zanzibar. Tunaangalia, tunachambua matokeo ya mwaka huu kulinganisha na mwaka jana. Tunaangalia, tumeongea pia na wanafunzi waliofanya vizuri, walimu, na tunaangalia mlinganisho wa shule za serikali na shule za binafsi. Pia tunao habari nyingine ambayo ni ujumbe aliotoa Waziri Mkuu wa zamani Edward Lowassa katika mazishi ya waziri wa mambo ya ndani wa Kenya ambayo yalifanyika jana Kajiado nchini Kenya. Lakini pia tuna habari kuhusu viongozi waliokamatwa wakati wakielekea kwenye kikao cha ndani cha Chadema. Tunajua katibu mkuu bwana amekamatwa na viongozi wenzake huko Ruvuma. Kwa hiyo tumeongea na polisi na tumeongea na Chadema kuhusu swala hilo. Lakini habari yetu ya mwisho ni ile habari ya sakata la mafuta lililoanza juzi. Jana hali ilikuwa shwari katika baadhi ya maeneo, lakini pia maeneo mengine hali imeendelea kuwa mbaya. Katika michezo, jana tulikuwa na habari, kulikuwa na mechi baina ya Tanzania na Rwanda. Najua mechi imeisha kwa sare ya bao 1-1. Tumeangalia sasa matokeo yanamaanisha nini katika safari ya Tanzania kuelekea fainali za michuano ya mabingwa wa Afrika, yaani CHAN. Kwa hiyo kwa habari nyingine nyingi, nunua Mwananchi uweze kupata habari hizo.
Baada ya kupata kitu gani kimejiri kwenye gazeti la Mwananchi hii leo, tunageukia macho yetu kwenye gazeti la Thecitizen. Mwandishi mwandamizi wa gazeti la Thecitizen, Siliako Bugozi, yeye anatuambia ni kitu gani kimejiri. Tumsikilize Bugozi.
Kama wengi mnavyojua, matokeo ya kidato cha sita ndipo yametoka jana, na sisi gazeti la Thecitizen, gazeti linaloongoza kwa kusheheni habari zenye uchambuzi, tunawaletea uchambuzi wa ndani sasa kuhusiana na haya matokeo. Kwa hiyo ukitaka kujua ni lipi na mambo gani yametokea kwa undani, nunua nakala yako ya Thecitizen. Story ya pili, habari ya pili ni kuhusu simulizi ambayo tulitoa wiki iliyopita kuhusiana na kijana aliyesafiri kutoka nchini Russia akimtafuta babake hapa Tanzania. Na tuliwahadithia kwamba tukaeleza kwamba huyo kijana alisafiri baada ya miaka 20 na bahati mbaya babake alikuwa baadaye alifariki. Sasa kuna simulizi, kuna mwendelezo wa simulizi hiyo katika gazeti la Thecitizen leo, na kitu kipya ni kwamba mamake na huyu kijana sasa naye anasafiri kutoka Russia na anakuja Tanzania kwa mara ya kwanza. Kwa hiyo kupata hiyo simulizi kwa undani, pata nakala yako ya Thecitizen. Katika michezo jana kulikuwa na mechi kati ya timu ya Taifa, Taifa Stars na timu ya Rwanda, wametoka sare. Sasa hii inamaanisha nini baada ya kuwa na mchezo ambao ni sare, yani draw? Sasa kupata kujua hii inamaanisha nini, nunua nakala yako ya Thecitizen ujisomee. Asante.
Kila lenye mwanzo halikosi kuwa na mwisho. Mpaka hapo tumetia nanga kwenye uchambuzi wa magazeti hii leo. Tafadhali usisite kupata nakala ya magazeti ya Mwananchi na Thecitizen, lakini pia tembelea mitandao mbalimbali ya kijamii kupata mambo yanavyoendelea hapa MCL. Mpaka wakati mwingine, jina langu naitwa Tumaini Msowoya. Kwa heri.